Ligi ya FKF ya wanasoka chipukizi wa umri usiozidi miaka 13, 15 na 17 ilianza rasmi katika uwanja wa Kasarani Annex. Ligi hii inajumuisha timu 64 zenye wanasoka zaidi ya 1000 kutoka akademia mbalimbali hapa jijini Nairobi.
Ukiangalia kuna wachezaji ambao walipitia tournament kama hii mwaka wa 2017 hapo na wakakuwaga great players, tuko proud. Wengine saizi wanacheza Premier League, that is tunaongea about 6 years later. Tunafurahi mchezaji alipitia hii system akacheza hii ligi akakuwa identified, anacheza kwa Premier League. Aim yetu pia kuja hapa sio kushinda, but pia kuexpose na kuexpose wachezaji wetu kwa outside world football.
Vijana stadi kwelikweli. Kocha wa timu ya taifa ya voleboli ya wanawake Malkia Strikers Paulo Bitok ameridhishwa na hatua ya kamati ya Olimpiki nchini NOC kuandaa makala ya kwanza ya michezo ya ufukweni mjini Malindi, kaunti ya Kilifi.
As you know that we have the African Games in Tunisia, so it has given us a chance to come here and to show the talent and also to select a national team which will represent Kenya during the beach games in Tunisia. And we have a good team. Kenya is known in beach volleyball, and we hope to produce more talents and to have new talent joining national team. I believe that Kenya will qualify for the World Beach Games this year when we go to Tunisia. So we have been enjoying so much here in Malindi. The courts are well prepared. The government of Malindi have really supported the National Olympic Committee.